Iliweza kutua tu kwenye kaunti ama kwenye mahospitali yetu. Lakini ujue kwamba ina raundi mbili. Kwa hivyo ya kwanza ulipata original, ya pili ukapewa maji utajua. Ama mradi original yatembea itasaidia kitu.
Lakini wizara imetuhakikishia kwamba imeweka mikakati kuhakikisha kwamba wale ambao wanatenda swala hili wanashikwa, wanakamatwa na kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua, kwa sababu ni kuweka hatarini ama kuweka hatarini maisha ya Wakenya, hususan wakati huu ambapo kila mmoja anahitaji kinga hii ya dawa hizi za COVID-19, hizi dawa ambazo ziko kutoka katika kaunti mbali, kutoka mataifa mbalimbali ambazo nyingine juzi zimetoka Sudan Kusini ambayo ilishindwa kuzitoa kwa watu wake na zimeletwa humu nchini Kenya ili tuweze kuzitoa, kwa sababu sasa hivi nikiangalia idadi ya wale ambao wamepokea chanjo yao ya pili haijafika hata 1,000.
Naam.
Kwa hivyo serikali ipo katika juhudi za kuhakikisha kwamba wale ambao wanataka ama wanafaa kupewa wanapata ile dawa inayostahili, kwa sababu ni katika kulinda maisha ya Wakenya, na hilo ndio jukumu kubwa la serikali. Jukumu la serikali ni kulinda maisha ya Wakenya wale ambao wanawaongoza. Kwa hivyo ni kuweka imani.
Umuhimu ni kuweka Mungu mbele.
Naam.
Wajua hata ukidungwa hiyo maji kazo, lakini uwe nia yako unaamini ni dawa, kwa uwezo wa Mungu unapona.
Naam.
Aha.
Tukiachana na masuala ya afya, mtazamaji, nadhani pia hii ni afya. Juzi Ijumaa iliyopita, mtazamaji, ilikuwa ni siku ya kuadhimisha menstrual hygiene, ambapo kuna taarifa kwa Star ambayo kidogo sasa hivi imenitatiza akili yangu, ambapo wahudumu wa afya katika kaunti ya Kilifi hususan eneo ya Magarini, huyu ni Hilda Lamek alikuwa anazungumzia swala za mimba za mapema katika kaunti ya Kilifi. Kumbuka pale ambapo wanafunzi wanaenda kukelia mitihani yao ya kitaifa huwa kuna research ama utafiti ambao unaweza kufanywa na idara mbalimbali, ambapo ubaya ama kitu ambacho kinaniudhi zaidi ni kwamba kaunti yangu ya Kilifi huwa haikosi kwenye orodha ya wanafunzi ambao wamepachikwa mimba mapema. Sasa kulingana na Hilda huyu, nasema kwamba sababu kubwa ya wanafunzi katika kaunti ya Kilifi kupachikwa mimba mapema ni kwa sababu wanakosa sodo wakati ule muhimu wa mwezi. Kwa hivyo ni taarifa ambayo nadhani inanisikitisha sana, maanake huu ni mwaka 2021. Ni mwaka ambao tunasema kwamba kiteknolojia tuko mbele. Juzi tu kulikuwa na uzinduzi wa 5G kiteknolojia, yani kuhakikisha kwamba mawasiliano inakuwa ni sawa. Kweli huu ni wakati ambapo tunapaswa kuwa tukilia kwamba wanafunzi wetu katika kaunti ya Kilifi hawana sodo. Yeri.
Kwa kweli si wakati ambao tunastahili kufikia katika suala kama hilo, kwa sababu kaunti ya Kilifi ukiangalia ni kaunti ambayo mimi nitasema imeendelea, ni kaunti iko karibu na Mombasa. Masuala ya kulilia sodo ni masuala ambayo hayafai kuwepo kwa sasa hizi, yanafaa yawe yametatuliwa kitambo. Watu wanaweza kupata bidhaa hii muhimu, ama wasichana wanaweza kupata bidhaa hii muhimu. Hata labda ingekuwa katika bajeti, kama si bajeti ya kaunti, ingekuwa katika bajeti ya mwakilishi wa kike, mama wa kule Kilifi, ambaye angeweza kulitatua swala hili kuhakikisha kwamba wale ambao wanaohusika wanaweza kupata hizi sodo ama wanaweza kupata vitambaa hivi vya hedhi kwa bei nafuu, ama wanaweza kupewa kule shuleni. Kuna wakati nilikuwa shuleni tulikuwa tunaona kwamba kuna kampuni mbalimbali zingekuja kuweza kuwapatia wanafunzi. Unaona kila mwanafunzi anapewa za muhula mzima, ambapo muhula unajua una kama miezi mingapi Kadzo? Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Kwa hivyo kila mmoja anapewa pack zake tatu tatu, ambapo anajua kabisa mwezi huu nitakuwa shuleni, sitakosa shule. Lakini sijui mbona sasa hivi tunaona kwamba imekuwa haipatikani. Alafu ujue pia bei yake kidogo iko juu Kadzo. Ukiangalia kama inauzwa shilingi 80, si kila mmoja anaweza kupata shilingi 80. Hata kulikuwa na pendekezo la wengine wanasema kwamba zinafaa kupeanwa shule bure kwa
Ni kweli
Kweli?
wanafunzi. Naam.
inafaa, inafaa Kadzo, kwa sababu mipira si inapatikana kila wakati na ni bure.
Ni kweli? Kweli?
Wangefanya hivyo hivyo pia pads za watoto zipatikane bure bila kulipa chochote.
Kweli.
Manake mpira ukosekani, ukiingia chooni, ukienda palipopote unapata. Pia ile ni kinga na pia sodo ni kinga. Kwa hivyo kunaonekana pahali kidogo pamezembea.
Ni wito wetu kwamba haki itaweza kutekelezwa, maanake hapa imeweza kunakiliwa taarifa ya mwanafunzi wa miaka 14 Anafahamika kama Kadzo Kavumbi, si jina lake la ukweli.
Naam.
Inasikitisha kwamba msichana anageuzwa mama akiwa na miaka 14 kwa sababu wamekosa shilingi 100 ya kununua sodo. Sasa hivi yuko darasa la 6. Mwana msichana wa miaka 15 anafaa kwa kidato cha ngapi? Kidato cha kwanza ama kidato cha pili?
Kidato cha kwanza ama cha pili, naam.
Kwa hivyo inamrudisha mtoto wa kike nyuma, hususan katika kaunti ile ambayo mimi kama mkazi wa kule nahisi kwamba ina potential kubwa sana.
Pili.
Na Kadzo, hiyo ndio miongoni mwa mada zetu leo hii asubuhi hii ambapo tutakuwa tukizamia tukuweza kuangalia, manake tuna uwekezaji ama uwezeshaji wa wanawake, na tutakuwa na mwanamke hapa ndani ama dada hapa ndani ya studio katika Mambo Bayana, ambaye tutakuwa pia tunazungumza naye vipi ambapo tunaweza kupata ufafanuzi na kuweza kupata mbinu mwafaka ya kuweza kuangalia hawa akina dada ama hawa wasichana wadogo ambao wako shuleni, kuhakikisha maisha yao ama hawazeeshwi mapema kwa kuweza kuwaozesha ama kuwafanya kwamba kwa sababu hawana kile kipato ama kwao hakuna kipato, wanajipata wakiingia katika kushiriki katika ngono za mapema, ndio pale wanapata ujauzito. Vile vile wengine wanajipata wameambukizwa maradhi ambayo ya kingono kama vile STI, gonoria, magonjwa kama hayo. Vile vile wengine wakiambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Ni miongoni mwa masuala kama hayo ambayo tutakuwa tukipiga naye gumzo, ambaye ni mwekezaji ambaye amewezeshwa. Lakini vipi tutaweza kuwawezesha wanawake kabla hawajazeeshwa katika umri ukiwa mdogo?
Ni mjadala mtazamaji ambao tutakuwa nao upande wa pili wa mahojiano haya, lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tupige story kidogo studioni. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, sibanduke. Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mtazamaji, imefika wakati ambapo tunaketi mduara, hii ni nusu mduara. Mimi Suleiman Yeri na Mama Maliwaza tuzungumze mawili machache kuhusiana na maswala ambayo yanakuhusu wewe kijana hapo nyumbani. Mtazamaji, unaweza kuzungumza nami kupitia mitandao ya kijamii. Mimi unanipata @Kadzo Mungela, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, kila pale unanipata @Kadzo Mungela. Mwenzangu ni @Suleiman Yeri, unaweza kumtafuta na kuzungumza naye kwa mitandao ya kijamii. Lakini mtazamaji, mada ya leo ni moto kidogo. Moto kwa nini? Maanake nahisi kwamba mtoto wa kike anaonewa. Umekuja Nairobi, labda umesomea mashambani ama bahati nzuri wewe umesomea Nairobi, umepata kazi. Mtazamo wa jamii ama matarajio ya jamii ni kwamba utatafuta kipande cha ardhi kule nyumbani, ukaezeka nyumba yako. Nasahau kwamba hii Nairobi ni shamba ya mawe hii, hailimiki ovyo ovyo hii. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutakuwa tunazungumza hususan pale ambapo kijana ametoka shule, amepata kazi, kuna matarajio ambayo nitasema jamii inamwekea. Kwanza kabisa anunue shamba, pili aache kutembea na magari ya PSV awe zake ni hapa, tatu ni kupata mke. Sasa hapo ndo kizungumkuti zaidi, maanake licha ya matarajio ya nyumbani, wanasema kwamba Nairobi sio rahisi kupata mwanamke ambaye anaweza kuwa mke. Nazungumzia nini? Wanasema kwamba wasichana wa Nairobi namba 1 ni maslay queen. Ukienda tu kumpigia hai, ashakwambia kodi yake ni 40,000 kwa mwezi. Umemchekea kidogo, anakwambia amevaa kiatu cha Christian Louboutin. Sijasema ndo nimevaa, lakini haiko mbali mbali. Kidogo kidogo anakwambia hata hii makeup nimepaka, ningekuwa kwa nyumba singepaka. Kwa hivyo gharama kwako baba. Kwa hivyo itakuwa ni utapeli ama ni mapenzi kwa gharama, sijui. Wacha nimshirikishe mwenzangu Suleiman Yeri kwenye mjadala huu. Kweli Nairobi shamba la mawe. Ni kweli kwamba mwanamke ametumia fedha kujiangalia. Sasa hii leo utasemaje kwamba ni mtapeli?
Kadzo, unanifurahisha.
Kwa lipi?
Ati ni utapeli?
Si utapeli?
Si utapeli, hukubali kwamba ni utapeli, basi ni biashara.
Si utapeli. Biashara gani?
Kama si tapeli, mapenzi Nairobi yamekuwa biashara.
Biashara gani?
Tena biashara ambayo lazima uwe na pesa nyingi sana za kushinda tenda, ndio angalau wewe uwe mmoja ya wale ambao utakuwa unaitwa mwekezaji mkuu.
Kivipi?
Maanake katika maisha ya Nairobi ya kuchumbiana ama hata ya kuanza kupata mchumba ule ambao utampeleka kwenu, mtakuwa wawekezaji kama 50 kwanza, ama hata watatu hivi. Nyote nyinyi ni co-principals kama watu wa NASA. Yani iko hivyo hii Nairobi. Kazi inahuzunisha sana yani siku hizi hii Nairobi, ukitaka kuanza tu kuchumbiana na mtu ama hata kumfahamu mtu lazima uwe na mfuko mpana. Bila hivyo huwezi enda mahali kokote Kadzo. Yani ni kama tu mumeamua nyinyi hamtaenda kazi tena. La kuhuzunisha, hata kazini hamuendi.
Kwa mimi niko bafuni sasa, sio?
Hamuendi kazini, muko tu. Weekend unajua fomu itajipa kwa Suleiman, Wednesday unajua fomu itajipa kwa Okinyi, renti ni ya Fadhili.
Mama, tuambiane ukweli. Wacha mama aweze kutupigia picha. Ukisema mke ama ukiwa unaangazia mke ama unatafuta mke, ni lipi ambalo unapaswa kutafuta zaidi? Ama ni mambo gani unapaswa kuangalia kusema kwamba Kadzo anaweza kuwa mke wangu ama she's too expensive for me?
Kwa mke si kazi rahisi, na unajua mwanamke ataka pambo na anataka tabia, na unataka umjue roho yake ilivyo na ujue vile mtaishi.
Naam.
Na kuna wanawake wengine hawako tayari kuwa wake. Hawa Nairobi ni kweli vile mmesema, hawa Nairobi unaona huku hakuitwi shamba, pia hamna mashamba ya kulima.
Mm-hmm.
Kwa hivyo pahali pakiwa hivyo, unajua ni hela mfukoni. Kama una hela hata kula ni shida, manake vitu viko juu, si kama vile utakwenda mashambani upate.
Kweli.
Kwa hivyo mke mzuri ni nafsi yako, umwangalie na tabia. Kuna wale hawajatosha kuwa wake. Yeye mwenyewe amejileta Nairobi, amejiweka kwenye kibanda chake, anajiweka vizuri sana. Wewe utoke kule uende umtafute yeye, amejiweka, ajipeleka nywele mwenyewe, kiatu mwenyewe, nini mwenyewe, ndio umejitia kamba. Sio ati Nairobi ni mawe, ni wewe mwenyewe umejipeleka uwe jembe ulimwe.
Mm-hmm.
Kwa sababu leo hii kaza utapata mtu ana gari yake amejiweka, atapanga ABCD wa gari, wa nguo, wa chakula, wa shopping, wa ya kukutengeza. Kwa hivyo mimi ningependa vile umeniambia ati mke utachagua mke gani. Pia si wote wale wako Nairobi wana hizo tabia. Kuna wale wanakuja kutoka reserve wana tabia tofauti. Kwa hivyo mwenyewe ukijitumbukiza, angalia pale unakwenda kujitumbukiza, nitaweza, nitatoboa, nitamlisha, na mwisho hayo yote atakuwa mke.
Naam.
Kwa sababu wengi ya wao wale hawana wakati wa kuwa mke, hawana wakati wa kulea. Wao kwanza watakawaridhike, mambo ya kuoana baadaye. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe mwenye kwenda kutafuta.
Mm-hmm. Wewe umesema kwamba ukiangalia mke unaangalia nafsi yake na tabia zake.
Tabia zake.
Ehe. Kwa hivyo ni wapi katika uhusiano ambapo unaanza kuwa na majukumu katika uhusiano ule? Maanake Yeri ametaja kwamba oh, wajua sijui Wednesday kwa Yeri, Thursday Okinyi, Friday kwa Benshizo. Sasa ni wapi katika, maanake mimi ninavyojua ni kwamba pale ambapo mnachumbiana ndo pale kwa kwenda kula chips, sio mama eh? Waenda wapelekwa labda ukanywa kahawa sehemu nzuri nzuri, pale kuna mandhari. Mm-hmm. Kwa hivyo ni wapi ambapo mume anaanza kuchukua majukumu? Maanake nahisi kwamba hapo ndo kuna bone of contention kwamba hatukubaliani. Wanaume wengi wakisema kwamba imekuwa ni kama biashara, huna mfuko, huna pesa, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Ehe.
Ni kwanza ni kama hivyo unasema peleka mtu out kwanza.
Na hiyo out nani napaswa kulipia?
We
Hata alipie huyo mwanaume, lakini sasa katika vile umeniuliza
Mama amesema yeye
nalipiaje?
watafuta.
risikia.
Mama nalipiaje? Na yeye ndo ameitisha deti.
Ngoja ngoja heri twende tufike. Sasa si umefika pale, ndio sasa wajipima nguvu zako. Ukishafika pale Kadzo Ni wakula vipi?
Mhm.
Kadzo ni wakutaka densi vipi? Kadzo ni wakupanda matatu ama ni wakupenda Uber?
Mhm.
Sasa hapo ndio utajua huu nitampeleka awe mke ama huyu ataka tu tule maisha. Unajua kuna wake wa kula maisha na kuna wake wa kuzaa kulea. Kwa hivyo hao ni watu wawili tofauti. Manake wa kuzaa utamwelewa, atakwambia badala ya twende out tujuane sana, heri twende nyumbani tukae chini tujuane sana. Unipe mfano, ni kweli heri.
Mama yani wampeleka tayari nyumbani moja kwa moja, hata hujamjua tabia zake.
Sasa ngoja Sele, usifanye haraka, ndio mnafanywa jembe la kulima mahindi.
Mm.
Ni kweli, wajua unampima nidhamu pale pale, badala ya twende hoteli bebi, twende ndani ya nyumba hii pesa tuko nao tupike vizuri polepole tule.
Mhm.
Hapo hapo uko katika mtihani, unamwangalia kama kwanza ajua kupika, la kwanza. Ya pili utajua kama anajua kupokea mume, na pia utamsikia kama ni mke wa kupanga bajeti, unaona, ama ni mke wa kutumia.
Makosa haya. Mhm. Mhm.
Wewe utajifanya mjinga mjinga, utamzaa hata pale hoteli tuweza kutumia pesa ngapi?
Mhm.
Utamsikia bebi 5,000, toa 5,000 uone kama iko change utapata kurudi.
Mm.
Hapo ndio utaamua huyu ndio atakuwa mke ama huyu nisukume nao maisha nile raha, baada ya kuchoka nikatafute mke.
Mama mimi kimimi Suleiman Yeri sikupeleki kwangu. Kidogo naenda tofauti na wewe. Sikupeleki kwangu hizo siku za kwanza, kwa sababu kuna wengine yani kama tulivyosema ni vitega uchumi. Yani hii ukijidanganya umempeleka kwako nyumbani mama, hatoki tena, hahami tena.
Ndiye atahamia.
Hapo ndio ateketi, yani ndo kila siku yuko hapo tu yeye, yani atakuwa ya kusubiri wewe, yani uende ukatafute urudi, yani Kadzo ndo ushaji
Lakini Yeri, mbona naenda kwako?
Lakini ngoja nikwambie Selemani, heri pale ndio utamjua zaidi. Wajua naye anaona ukishamkisha pale akuanikie gazeti lake, akuanikie maneno yake, umjue. Wajua yeye ashaona amefika, ukimpeleka pale. Sasa wewe ndio utaona huu ni mwiba, nikiukanyaga ndadungwa. Kwa sababu ya nini? Utaona mahitaji yake huyawezi. Unaona?
Bimaliwaza huwajui hawa warembo wa Nairobi.
Lakini mbona nije kwako?
Naona
Mimi siafikiani na nyote wawili, manake mbona nije kwako? Twachumbiana, ni wewe utoke kwako, tukutane masehemu ya mankuli, unipeleke nilewe. Ukimaliza uhakikishe nimefika nyumbani. Kama utanibeba kichwani, utanibeba mgongoni, shauri zako.
Na uache pesa kula ya siku ya pili.
Unihakikishe bili ni yako kawaida, lakini sikubaliani na masuala ya kuchumbiana na mtu kwenda kuketi kwa nyumba ya mwenzake. Hata sleepover mimi sikubaliani nayo.
Tuko vizuri Kadzo, hapo tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Mpaka hapo kwa hiyo nukta.
Lakini ngoja
Paka hapo kwa hiyo nukta umeongea vizuri. Mimi kwangu
Kingine ni mazawadi. Lazima ujijukumishe kama mtoto wa kiume kununua mazawadi za baby.
Hapo nenda peke yako,
Na tabia hii Yeri ya kununulia watu dera 500 acha. Unaona eh? Dera zimepanda bei. Hatuvai sare za 500 tena.
6,500.
Jukumika kisawasawa kisasa. Unajua tunaenda na mtindo.
nakuletea kijora, si dera, nakuletea kijora. Hata kama ni cha mkopo itabidi tu ukubali hicho kijora.
Ashone kila design.
Achore mwenyewe, yani amue ashona nini kidera. Najua wewe sio kidera, na kijora kipya nakuletea ambacho yani najua mimi ulikuwa waja pale kwamba yani umeenda Idi ukarudi hujaniletea kidera.
Ngoja Kadzo,
Alafu alivyompuzi akanipost.
Sasa kidera nakuja kijora chenyewe ndio ili angalau mambo yawe mazuri.
na ni vizuri ungemletea hicho kijora, lakini wacha nikwambie Kadzo, mke
Aya. Naam.
labda awe ni rafiki ama ni ile mwapita njia, ndio utampeleka hoteli uchukue vitu pesa yako uharibu kwa siku, useme hii 10,000 wacha ishe juu ya huyu mama.
Naam. Naam.
Lakini kama ni mke watafuta, sio kupeleka hoteli.
Lakini mama, tuambiane ukweli.
Manake wajua kwa nini Kadzo nasema hivyo?
Naam.
Maisha yote mutaishi yeye akijua raha ni hoteli.
Sikatai. Lakini mama, unaambiwa kwamba ni vizuri zaidi yule mume aje akuchukue kwenu.
Mhm.
Sasa hivi uko kwako Nairobi, hata kama ni kabedi sita, self contained, single room, kitu chochote ni kwako. Ni vizuri yule mume aje akuchukue kwako, manake atafanya adabu. Ataenda kukulipia mahari, atakuchukua kupeleke, kama mtafunga Nikaa mtafunga kama ni kanisa, harusi ya kanisani, kama ni kwenda kwa AG. Shida ya vijana wa sasa hivi mama, ukishapelekwa nyumbani upaone, ndio ushakuwa mke hivyo. Hakuna cha kulipewa mahari, hakuna cha kufungishwa nikaa, hakuna hata harusi ya mkeka hutapata. Hapo ndo unaanza kufanywa mke na mama. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba kwa sababu hawa vijana sasa hivi tushawajua tabia zao chafu zilivyo, ni muhimu mama mtoto wa kike kuweza kujieka kwamba ni sawa, sijakataa kuchumbiana na wewe, lakini tutachumbiana from afar. Wewe angalia mitindo yangu kwa mbali. Kama kuna mtu anang'orota usiku, kama unavumilia tu, maanake ni muhimu uweze kuvumilia. Ndoa ni uvumilivu, unaona eh? Kama ni mtu wa kunyang'anyana blanketi, naambiwa na Mrs. sijasema mimi. Kama ni mtu wa kuvuta blanketi pia utavumilia, ama utanunua blanketi mbili. Yaani kuna vitu ambavyo nahisi mama ni muhimu mjue na muweze kutatua pale ambapo mko katika ndoa.
Sijakataa, umekwenda vizuri, lakini hawa vile unavyowajua wa sasa, umeongea vizuri kabisa.
Naam.
Wa hapa mjini Kadzo, heri akija mujuane kabla mjabebana kupelekana reserve, kutoa mali, kuolewa ama nini.
Naam.
Ni kama hivyo unasema, hukimjua tena nenda kwao ukawajue, manake utamjua mme wako peke yake Nairobi.
Kweli.
Ukienda nyumbani wakuta vitu tofauti, vitu hubadilika.
Pindu fichenjanga.
Ashakufikisha huko nyumbani. Wewe kazi hujazoea mambo ya kwenda mtoni. Mimi nilipelekwa nikafeli hiyo mtoni.
Siendi.
Kubeba maji na kichwa nini, ndio unaenda mapema mapema, ujue utajipanga wapi. Mimi nilivyopelekwa huko kaona kazi huku mimi sitatoboa na sitapoteza wakati wangu.
Naam.
Mambo niamke saa 10 usiku nikalime, watu wanalala, wewe ndio enda kulima. Lakini manufaa ubaya wa sasa hawayachukulii vile zamani ulikuwa wakulima na umewekwa vizuri. Wa sasa wewe kalime, amekusahau. Akirudi Nairobi anakuja sasa kupatao vibenteni nini na nini. Zamani ilikuwa ni vizuri, ukibeba upelekwe nyumbani, unajua pale utapata stara. Lakini saa hii upati stara Kadzo mwanangu, ukipelekwa huko nyumbani ni kutupwa, umetupwa.
Basi simama, heri turudi tayari kijijini, tutafute wa kijijini. Manake kama hawa wa Nairobi mimi tayari nimeona mama hatutawezana. Mimi Suleiman Yeri siwawezi.
Ni kweli, na uwezi mtoto wangu, vile nakujua na nakuona huwezi.
Manake mimi siwawezi.
Wewe mwenyewe wapenda kung'ara. Kiatu kile wavani hicho cha 10,000 7,000.
Mama we.
Aya, yeye na kisha kuona hivyo atataka naye cha 10,000. Mtajenga nyumba lini? Watoto watakuwa vipi? Shule mtalipa lini?
Lakini mama, kabla tufike kwa kujenga na kuangalia kila kitu hapa nyuma, kwa sababu tukirudi hapa nyuma kuna ile kwamba picha unaiona ni kwamba yule anataka makubwa tayari, kabla hata umpeleke nyumbani utakuwa ushamjua mama. Kama ulivyosema kabla ulivyosema kama umpeleke sijui hoteli ukale 5,000, mimi sikupeleke hoteli 5,000.
Ndivyo hivyo nikasema mkutane.
Nitahakikisha nakupeleka kule kwa vibanzi vya 120 na kuku wa kikwapa kimoja 110.
Na unangoja upewe date ya pili.
Ushaona, yani hiyo ni 250.
Hey.
Ukinipa deti ya pili sasa nakupeleka kidogo kwa 500. Sasa nakupandisha polepole yani mpaka tufike kwa hiyo 5,000, na nitakuwa nishakujua tabia. Unajua mama, nikishakupeleka kwa chipsi nitajua tu tabia zako baada ya hapo.
Yeri, unajua wewe na vitu ambavyo unasema mfanani. Yaani hamfanani kabisa. Mimi mtoto wa kike, kidosho ninavyopendeza, unipeleke kula vibanzi vya shinga?
Tena downtown
Ndio nakwambia hapo
Ile yapikwa na
River
deti kuisha.
mafuta ya transformer ile.
Road, River Road.
Hapo deti kuisha. Hapo deti ndio mwanangu nakwambia inakuisha.
Mimi sikupeleki KFC siku ya kwanza aje.
Wacha nikwambie Yeri, shida yenu vijana wa Nairobi ni moja. Unataka Kadzo Mungela na wezi afford. Unaona? Mimi maisha yangu jinsi nilivyo, tuambie kweli. Sasa hivi mimi nakaa kwa nyumba kubwa, nina mambo yangu yananisongea.
Nani analipa rent?
La msingi kwamba nakaa kwa nyumba kubwa. Wewe usiniulize
Nani analipa rent? Nani analipa rent?
mwenyewe.
Unajua Kadzo.
Ngoja malize nukta yangu Yeri. Unaona eh? Jinsi ambavyo umenipata hali yangu ni aidha tuko sambamba, lakini hapo singependelea sana.
Wewe uko juu zaidi kunishinda. Manake tuambiane ukweli, huwezi kuja kwa maisha yangu. Mimi mwenyewe sili vibanzi vya 120 nikijipeleka. Utakuwaje wewe leo hii wataka kunipeleka kula? Mwanzo uko River Road hata sijui ni wapi. Labda kule ndo kule ambako magari.
Si ushaona sasa, ushaona. Yani unaona Kadzo, yani nakupeleka mahali hata hujawahi tembea. River Road.
Tusitukanane heri.
Wewe River Road wajua tu gari za kwenda Simba Coach, kwenda Mombasa.
Tena nikitumiwa mzigo ni drop pin nipelekwe, sijui kwa kwenda mwenyewe nitapotea.
Ushaona. Ushaona sasa mimi nakuzungusha River Road ile yani.
Yeri,
Ukajua yani chipsi za 150 size hii. Gunia zima. Yaani ule mpaka usikie siondoki hapa.
Mimi nakwambia Sele, umeenda mbali sana. Hawa kama Kadzo wangu vile namjua, usimpeleke hoteli kwa sababu kwanza kama una pesa ya kutosha ukae tayari utafuliza.
Mama huyu nyumbani hata kuja.
Atakuja, unajua, ngoja, wajua hajakuelewa, anatamani akiona tu shine atasema hebu nende, nimefika pale. Ndio utamuelewa pale, ndio mtaelewana, utajua Kadzo anajua kupika siku hiyo hiyo,
Lakini
Nani?
utajua anapenda kuudhika ama kufurahi
Ngoja mama, ngoja mama, wacha kutupotoza. Usitupotoshe. Mama, mtu si mme wako, unaenda kujichoma jikoni kuanza kumpikia kwa minajili gani?
Kwa sababu yeye atafuta mke na labda ashakwambia tayari atafuta mke, labda awe ni mtu wa kupita.
Mama, usitudanganye, ndio utafanywa kazi ya kupikia watu, utapigia marafiki mashemegi, na kumbe shemegi ni mtu mwingine.
wacha sasa niongee kama mwanaume.
Ehe.
Kosa la kwanza, mwanamke ukiitwa deti nyumbani kwa mwanamume usijaribu, kimbia, toroka.
Ni kupikia mtu. Usikanyage. Maji ya moto.
Hata ukipata pikipiki panda. Tena ukiona yani pikipiki ya kuchelewesha panda Ferrari, kimbia, usijaribu.
Kwa nini ukialikwa?
Huo ni mtego mama. Huo mama, wewe mama leo umeamua kuingiza wanawake kwenye mitego mibaya.
Ni kweli?
Hata hakuna mitego
Hivi ukifika, ngoja mama nikwambie, ukifika kule kwa Okinyi, kwanza utaanza kutoa viatu.
Vya nini?
Kwani utaingia na viatu huko kwa wenyewe?
Kwani msikitini ama kanisani?
Si utatoa viatu huko kwa wenyewe mama. Ukishatoa viatu,
Ngoja ni kwa dhamira yenyu nyinyi vijana wa sasa ni ndio
si dhamira mama.
Ni hali ilivyo.
hamfiki pale hali ilivyo.
Si
Ngoja nikwambie Kadzo, ukitaka Okinyo umjue vizuri sana, nenda umwone ni wa tamaa, atapapia ama atasubiri.
Mama, acha nikwambie.
Unaona Ni kweli, hakuna
Mtego huo usiwekee watu wa Nairobi.
Ukitaka kujua mama,
wasichana Nairobi ni wajanja sana, wajanja sana. Wacha nikwambie Sele, hata wamama wa Nairobi sio wasichana peke yake, hata wamama wa Nairobi ni wajanja.
Mama acha nikwambie. Naam.
Akuone wewe ni wakupapia, ndio hata namba yako mtu delete nga akakuweka kwa blacklist kwa
Lakini mama, kwa nini ujiweke katika hali ya hatari? Siku hizi kuna social media jamani. Wewe ukitaka kujua mtu jinsi alivyo, ingia Facebook ukamtafute, ingia Instagram ukamtafute, utapata picha haswa maisha yake jinsi alivyo, marafiki zake ni akina nani. Ushapata taswira mtoto huyu, maanake anasema show me your friends and I'll tell you your character. Utaona mtu ameposti na vichupa vya pombe kila weekend yako pale, unajua huyu si mume, huyu si mke. Kuna njia mbadala. Maanake kusema kweli ni kwamba kuna wasichana ambao wanakwenda kwa minajili ya kumjua, lakini mambo mengi machafu yanafanyika katika hali kama zile. Kwa hivyo ni vizuri tuwashauri hawa wasichana wadogo kwamba ni muhimu, hususan wakati huu wa uchafu mwingi, hususan wakati huu ambapo watu wanapotea kiholela, ni vizuri kuhakikisha kwamba hali yako na maisha yako yako salama, pasi na kuwa kwamba unatafuta mume ama unatafuta mke. Lakini mama, jambo ambalo nahisi kwamba taarifa hii ya gazeti imeweza kuangalia zaidi ni swala la fedha, na narudi pale kwa nukta yangu, hamkuniacha nikamaliza, kwamba ukijua mtoto wa kike mambo yake ni ya ghali na wewe si mtu wa ghali, usimtafute yule mtoto wa kike. Ukiona kwamba mtoto wa kike anaishi maeneo ambayo ni ya kutajika, kuna hewa safi, wewe unakaa kule kwa mitaa ya kubanana banana, ploti, nguo za kupotea kwenye kamba, usimtafute yule mtoto wa kike, manake mimi sijataja pahali heri, manake humwezi yule mtoto wa kike.
Sema tu paipu, usiogope.
Shida ya vijana wa Nairobi ni kwamba unataka Kadzo na huwezani na bili za Kadzo, alafu unasema kwamba Kadzo anataka pesa.
Lakini unajua penzi
Mimi sitaki pesa, mimi nimezoea hali kama zile, nimezoea kwenda hoteli kubwa kubwa, nimezoea kubebwa na magari makubwa makubwa.
ni kweli
Mimi mwenyewe nina dereva, wewe huna hata pikipiki, wacha pikipiki, huna hata mkokoteni, wamtafuta Kadzo wa kazi gani?
Kadzo, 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 Kadzo.
Kadzo, unajua Sele, ngoja nimwambie huyu mtoto wangu kidogo. Kadzo, unajua penzi ni kitu tofauti sana, ni kama ugonjwa.
Usiniangalie ndo usinipende, funga macho.
Ndio nakwambia tuje hapo, penzi ni tofauti. Wewe mwenye kusema hivyo unaweza penda huyo, Ni kweli unaweza penda na ukampenda bila chochote.
Uongo. Mimi Kadzo.
Kitu muhimu ni tabia na mwenendo na vile mtaishi, ndio kitu muhimu kabisa, na stara yako ya duniani.
Naam.
But Kadzo, ukisema hilo penzi pia laweza kukupeleka ukampenda wewe na ukawa wewe ndio wamlisha badala ya yeye kukulisha.
Nijikute.
Wapo na tunaona, na ikawa wewe ndio wamlipia nyumba na mkajenga maisha mazuri, na ikawa pia huyu umempata alikuwa labda kuchukua kwa ride vile wasema, ukimwalika mtu akakupenda mpaka wewe ndio ukawa mke wake wa maisha, na mkatengeza boma lizuri sana.
Mama, umekuja pazuri.
Hapo hapo ujiepushi. Lakini kusema kweli, vile umesema, Nairobi yenyewe ni shamba. Manake kila anayekuja akija Nairobi, mimi naishi city, city peke yake ya kutosha.
Kugumu.
Akwambia sijui naishi wapi, wengine hata hawaishi huko Lavington, twaishi nao, lakini kwa sababu anataka kukupeleka mbio sele, atakwambia yeye aishi huko, ndio akupime mezani, waweza. Ukimwambia ni sawa, akwambia na nyumba ile nalipa ni bei ghali, atahama na hizo pesa zako akaishi huko.
Mama hata bila kuishi Lavington, kuna wale ambao tayari watakudanganya kwamba utalipa renti ya kule kule Pipeline ambao haikuwa kwenye gharama yako mama.
Naona. Ehe,
Shilingi 5,000 ama 7,000 haikuwa kwenye gharama yako.
ni kweli.
Utanunua chakula ambacho pia hakikuwa kwenye gharama yako, ambapo we mwenyewe ukiangalia mshahara wako ni ule wa kutumbukia, yaani mfuko wenyewe umeshikana na paja, lakini kwa sababu umependa ama wajaribu kufanya mtu akupende, wajiingizia gharama nyingine ambazo hazikuwa zako.
Gharama yako ni kweli, ni kweli. Hazikuwa zako.
Sasa rudi tu kule Kakamega ama kule Nyamasare ukatafute mtu ambaye unajua amezoea kulima.
Katafute, katafute, amezoea kubeba maji. Yes, atatosheka yeye.
Ukimleta Nairobi atakaa ndani ya nyumba, atatosheka na 200 kuliko unalipa rent, alafu pia kumbe ikifika
Hapo na kuunga mkono. School fees hata
Wateja ni wengi.
saa 2 waambiwa nimelala, kumbe unangojwa wewe ulale uzime data, watu wameingia klabu, wako na mtu mwingine tena.
club, ni kweli.
Kwa hivyo hii Nairobi kitu ambacho kinasinya, ambacho Kadzo yeye wataka kujifanya, oh, mimi nishazoea nini. Mimi sizungumzii wewe ambaye kwenu kuna gari, lakini kuna wale kwao kuna vipikipiki, lakini wataka kuishia maisha yako wewe Kadzo. Hivi yani hata tukianza kuzungumza naye tu kitu cha kwanza cha pili, sina bando au
Na mtoto wa kike Kadzo, umesikia Sele, wacha nikupashe vizuri.
Sasa ndio maana nimeanza pale ya kwamba naam.
Mtoto wa kike kitu cha kwanza mjazoana anze kuambia hana bando, huyo mwenyewe kajiangusha, amejiweka klasi cha chini. Heri ung'ang'ane uombe kitu kingine kulikoni bando.
Bando ukitoka hapo sasa si utume lunch. Yaani hii Nairobi kwani
Lunch utasema
Unaona Yeri, kosa ni kwamba wewe unatafuta watu wasiojielewa.
tulikuja na wewe?
Unaona? Tuambane ukweli, nyinyi vijana mnatafuta watu wasiojielewa. Mnacho wanaojielewa, mnakwenda kwa wasiojielewa. Kwanza kabisa bando inakuhusu mtoto wa kiume wapi? Unaona?
Si ndo tusheti?
Ingekuwa kwamba mtoto wa kike mnakaa naye chini na kwambia kwamba mimi naona kwamba mradi fulani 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 ni kitu cha busara kufanya.
Yes, kitu cha busara. Naam,
Lakini nyie wanaume wa Nairobi, wewe Yeri ukiwa mmoja wao, hamtaki wanawake wa vile. Wewe mnataka wale wa bando, mnataka wale wa lunch, mnataka wale wa kupandishwa matatu.
wakimbizwe hoteli, ukishalipa bili kwisha.
Manake mwanamke ambaye ana akili zake timamu, amejipanga, anajua kwa mwezi matumizi yangu ni haya, kwa mwezi najipeleka hivi.
Ni kweli,
Hivi sasa mimi ukiniuliza Kadzo, where will you have lunch, nitakutajia maeneo ambayo mimi huenda kawaida. Kwa hivyo uchague wewe pale ambapo mfuko wako utakuwa. Lakini utakuta wanaume wengi wanaona mtu kama Kadzo is a threat. Manake tayari ukikaa chini na mimi kama twazungumza, mimi nitataka kujua miradi ambayo unafanya. Unaona? Nitataka kujua hustles ambazo uko nazo. Unaona?
Wewe ni mmoja kati ya 2,000 wa Nairobi, eh?
Hatutakaa chini hapa tuanze kuulizana hoteli gani mpya, hoteli sijui nini, ujinga ujinga, oh baby I love you, oh baby I love you, ilipitwa na wakati.
ni kweli.
Kwa hivyo ni lazima uangalie, naam, uangalie mwanamke ambaye ana mitizamo ya mbele.
Babes pia zilitupwa.
Sio mnakaa chini na mtoto wa kike anakuambia babe I need new shoes. Really?
Hiyo ni kujirudisha chini.
You know, I want to go to this hotel. Hujaenda mpaka leo, ulikuwa subiri nini?
Sio kungoja wewe.
Na tena pia Kadzo hapa hapa wasemea kwa mtandao, hapo ndio triki kubwa sana, kwa sababu kwa mtandao leo hii ushamwambia piga picha nikuone na nione vile waishi.
Sasa uache wanawake wa aina hiyo. Naam.
Ndio itishwa bando sasa. Wewe itisha picha tu.
Ngoja hata si bando nione leo hii niko baa kwa bia, nina ukinyo rafiki yangu labda sina, atajaza atachafua meza, atapiga picha itakufikia wewe. Mtoto wa kike utakuwa na tamaa, Utajua huyu mimi akinipeleka out nitakuwa vile. Hao ndio kwanza kupotosha kabisa. Yeye anakwambia look, atavaa hata kiatu cha sele, akipiga picha anakuwekea juu, sema hapo ndipo ndipo, kumbe hapo ndio umekanyaga mwiba. Kitu nzuri ni hivyo, nasema kaeni chini na mtu umsikie kwanza ladha ya mdomo wake anatoa nini. Atakwambia future kama hizo, baby wewe waishi wapi? Naishi hapa. Ah, my baby hezi ishi mahali kama hapo, nitakupeleka mahali pengine. Hapo ndio utajua umefika. Lakini kusema ukimbizo hoteli ndio wengi wachoma tansi, wengine waachiwa bill hapo, ukaitisha ukaitisha ukala mpaka na uma za kila aina, ukaitisha, akakwambia ngoja ni na simu muhimu, ngoja nisikize hapo. Mwisho unaenda kuchonga viazi.
Lakini mama, utaendaje hoteli ambayo wewe mwenyewe huwezi lipa?
Kuna ngoja nikwambie Kadzo, kuna sometime, wacha nikwambie, yanatokeaga.
Utaitishaje chakula ambacho wewe mwenyewe huwezi kilipia?
Wewe umemwamini Selemani kabisa, amekwambia twende nje, twende tukatembee. Wewe wabeba pesa ya nini? Kuna wanawake hawabebi pesa, ama pia atakupima, ana pesa, umemwachia bill akulipie pia, hii inauma.
Mama we.
Kwa
Bimaliwaza leo watia watoto wa kike cha kike. Manake hati uenda hoteli na mimi hujabeba pesa.
si ndio hapo umeona kazi wanakwambia ndio wacho wachonga viazi.
Nikaanguka na kifafa hapo. Na nikaanguka na kifafa hapo walipa nani?
Kwa hivyo wataelewa watu wa hoteli, watasema ugonjwa
Ewe mama wewe. Naona hujapelekwa hoteli za hapa town.
hiyo hata hata sijui ndakuwa mimi
Mama, hiyo siku nzima utafagia hiyo hoteli na kumopu.
ni mama lao. Hoteli hizi nimezitembea kuzitembea, hakuna pahali mpaka nikapumzika.
Mama, mwanamke aliyokamilika.
Mwanamke jifurahishe, jifurahishe kabla hujafurahishwa.
Mwanamke aliyekamilika.
Mimi hata ukiniambia mambo ya hoteli na kuchukua tu kitu cha kawaida, naziona kawaida.
Sasa mama, nikualike lini kwangu?
Alhamdulillah kwako tukae chini tuongee vitu za busara. Mimi nikija kwako sigeuzi topic, nikija sio ati naja
Ah, mama mbona wageuza topic? Eh? Sasa si mama mwenyewe sema wewe deti home poa.
njoo napika, mimi ndakuandalia vizuri kabisa, vizuri kwako huko huko kwako na kuandalia vizuri kabisa, kisha tukae niambie kijana wangu dera tena, wacha tuyaachie hapa, ni mchana.
Kwangu. Sawa. Mama we. Na kidera kile.
Haya, mtazamaji, ni mjadala ambao tumekuwa nao asubuhi hii ya leo. Mtazamaji, letu ni kukutoa taka la masikio lako mtazamaji ni kuchukua lile ambalo la kufaa na lile ambalo halikufai potelea mbali. Lakini nataka kuangazia post moja hapa katika mtandao wa Instagram. Ni msichana ambaye anafahamika kama Sasha Wanjiku, anasema kwamba men should stop calling ladies gold diggers. If they cannot afford them, go to women who you can afford. Na ni kauli ya muhimu pale ambapo unatafuta mtu wa kuchumbiana naye. Tafuta mtu ambaye mtawezana naye. Tafuta mtu ambaye anacheza ligi yako. Kama wewe ni mtu wa Sofapaka, tafuta mtu wa Sofapaka. Kama wewe ni Manu, tafuta mtu wa Manu.
Anaweza panda akaenda ligi ya juu.
Kama wewe ni mtu wa Arsenali, tafuta mtu wa Arsenali. Sio kwamba wacheza Bandari alafu wataka kutafuta mtu wa Manu, please, hamtawezana.
Si ndege ziko?
Inaweza ka si
Tafadhali.
Ndege ziko.
wananunuliwaga Kadzo.
Sasa hivi wanaangalia COVID certificate na
Si
Ha?
mdungo wa maji.
wananunuliwa wakajikuta wako Maniu, wananunuliwa Kadzo.
Ndege zipo. Ndege zipo. Kwani tuna tatizo gani?
Sasa nishasema kwamba angalia mtu ambaye anacheza ligi ambayo wewe unacheza.
Wanyama alianza wapi?
Wewe unacheza ligi ya Kenya, watafuta mtu anacheza Premier League.
Anaweza panda Kadzo.
Hamwezi kuwa katika WhatsApp group moja, maanake hata ile technique ya kuhandle mipira hamwezi kuwa mko sawa. Kwa hivyo ni msingi la msingi mtazamaji ni kujua kwamba hapa nitaweza, hapa siwezi, na zaidi ya yote mtafute mtu ambaye ni mcha Mungu. Angalia yote, lakini la msingi kabisa ni mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, nidhamu na nidhamu na
Basi
Kama mimi.
nidhamu.
nadhani kwamba pale mimi sitetei mtu by the way, na namba yako uliitishwa.
Kama Yeri.
Mtazamaji, mimi napumzika hapa studioni, baadaye kidogo tutakuwa tunazamia katika mjadala wa mambo bayana. Tutakuwa tunaangazia jinsi ya kuweza kuinua mwanamke zaidi, manake kama nilivyoweza kudokezea taarifa kwenye gazeti Standard, ni wakati mbaya sana kuweza kumulikwa taarifa kama hii kwamba watoto wanakosa sodo, watoto wanapachikwa mimba kwa sababu ya shilingi 100. Ndio mjadala ambao tutakuwa nao upande wa pili wa mapumziko haya. Mimi ni Kadzo Mungela, katikati alikuwa amekaa CEO Suleiman Yeri. Mwisho kabisa Mama Liwaza, usibanduke, hii bado ni Kudzacha.